Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin wa ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Sayyidi ya Aba Abdillah, laitana kunna ma'aka fi ardi karbin wa bala fanafuza fawzan azima. Kama aada muslimun baina al-ida ghariban wakabadaha jaiha, rasul Husayn wa ni'ma ar-rasuli ilayhim min al-itrati as-saliha, faqad bay'u raghbatan minhum faya bi'sa lilbay'ati al-kashiha, lakad khadhaluhu wa qad aslamuhu. Katika matukio ambayo hayatasahauliwa katika tarikh na katika historia ya mauaji haya ya kimbari ya Karbala ni tukio la unafiki na tukio la kumtelekeza mjumbe wa Hussein, Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil baada ya kufika mji wa Kufa na baada ya kuwa ni mtu aliyepewa bai'a na watu wengi, lakini akatelekezwa, akabakia ni gharib, ni mgeni katika mji wa Kufa, hajui aelekee wapi. Mjumbe wa Hussein, na hakuna mjumbe mzuri kama Muslim aliyetumwa na Hussein. Ni mjumbe anatokea kwenye kizazi cha Mtume Muhammad. Kwa nini asiwe mjumbe mzuri? Walimpa bai'a kwa hiari yao na wakamtaka amwambie Hussein aje, lakini ghafla bai'a hii ikabadilika. Wakamtelekeza, wakamsalimisha kwa maadui, na mwisho mjumbe wa Hussein aliyetumwa Kufa, Muslim bin Aqil, akauawa akiwa peke yake. Fayabna Aqil fadatka nufusi li'idhami raziyatika alfadiha. Ewe Ibn Aqil, tuko tayari tufe, tuko tayari tuangamie kwa kukuunga mkono kwa sababu ya msiba wako mzito uliokukumba. Ramauka min alqasri idh awthaquk fama salimat fika min jariha, walikutupa kutoka juu ya ikulu walipokufunga miguu, viungo vyote vikavunjika vunjika, hakuna hata kiungo kimoja kilichosalimika. Kutilta Walam tabkika albakiyatu ama lillahi ama laka fil masri min naiha. E wallah, qutilta walam tabkika albakiyatu, umeuawa katika mji wa Kufa, hukupata hata mtu mmoja wa kukulilia. Ama laka fil misri min naiha, hauna katika mji wa Kufa wa kukulilia wala wa kukuomboleza. Wasahaban tujarru biaswaqihim alasta amirahum albariha, na wamekufunga kamba wakakuburuza mjini, lakini ya Muslim bin Aqil, si ndio ulikuwa kiongozi wao jana tu na juzi? Watu wa Kufa waliokuwa wakijiita Mashia walikusanyika nyumbani kwa bwana mmoja anayeitwa Sulaiman bin Surd al-Khuzai. Sulaiman bin Surd al-Khuzai, wakazungumza habari ya kifo cha Muawiya. Sulaiman ibn Surd akazungumza akawaambia watu wa Kufa ya kwamba Hussein amekataa kumbai Yazid, na nyinyi ni wafuasi wake, ni wafuasi wa baba yake. Kwa hivyo muandikieni barua aje, mumpe bai'a na mumuunge mkono. Wakasema tuko tayari kumuunga mkono Hussein. Zikaandikwa barua. Barua zilikuwa zikiandikwa zikisema Bismillahir Rahmanir Rahim. Moja inasema Bismillahir Rahmanir Rahim lilhusain ibn Ali min Sulaiman ibn Surd wal Musayyab ibn Najba wa Rifaa ibn Shaddad al-Bujali wa Habib ibn Mudhahir. Hawa ni watu waliokuwa wakijiandika majina pamoja na wafuasi wao na wafuasi wao miongoni mwa waumini na Waislamu na watu wa Kufa, pamoja na watu wa Kufa. Barua hizi zote zinasemaje mwisho? Innahu laysa alaina imamun faqbil la'alla Allah an yajma'ana bika 'ala alhaq. Sisi hatuna imam, hatuna kiongozi, njoo, huenda ukawa ni sababu ya sisi kuwa kitu kimoja. Na mfalme na gavana wa hapa Nu'man bin Bashir hatukusanyiki naye, sio kwenye Ijumaa wala kwenye swala ya jamaa. Kwa hivyo njoo, tunakusubiri uwe imamu wetu. Zikaandikwa barua nyingine kutoka kwa watu wa Kufa. Barua zinasema ila al-Husayn ibn Ali, kwenda kwa Husayn ibn Ali kutoka kwa wafuasi wake waumini na Waislamu. Amma ba'd fahayya halla Husayn, njoo, fa inna an-nasa yantadhirunak, watu wanakusubiria. Wala ra'ya lahum ghayrak, na wala watu hawaoni mtu mwingine yoyote. Fala ajala la ajal thumma la ajala la ajal wassalam, haraka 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 njoo. Tarikhi inasema zikaandikwa barua mamia, bali riwaya zinasema zikaandikwa barua maelfu, na barua zote hizi zinamtaka Husaini, zinamwambia kad ikhdara aljinab aina'at athimar a'shabat al-ard awraqat al-ashjar fa idha shi'ta faqbil ala jundin laka mujannada wassalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh wa ala abika min qablik. Barua zinamwambia mambo yako vizuri, mambo yako tayari, kila kitu kimeiva, njoo haraka iwezekanavyo. Mpaka barua zikafikia 12,000. 12,000 zilizoandikwa kutoka Kufa zikimtaka Husaini ende. Hussein alipoona hana budi lazima atoke, na barua zipo zimemjaa, akaamua kuzijibu barua zao. Hussein akajibu barua kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, min al-Husayn ibn Ali, kutoka kwa Hussein ibn Ali, ila al-mala'i min al-mu'minina wal muslimin. Allahu akbar. Angalia majibu ya Husaini haya yalivyokuwa makini. Min al-Husayn ibn Ali ila al-mala'i, kwa watu, kwa jamaa miongoni mwa waumin na Waislamu. Ama baada aliyotangulia, fa inna hani'an wa sa'idan qadima alayya bikutubikum wa kana akhiru man qadima alayya min rusulikum wa qad fahimtu kulla alladhi iqtasastum wa dhakartum wa maqalata jillukum annahu laysa alayna imam. Amani iwe juu yenu kutoka kwa Hussein ibn Ali kwenda kwa jamaa miongoni mwa waumin na Waislamu. Ama baada yaliyotangulia, Hani na Said waliniletea barua na wakantumia ujumbe, na ujumbe huu unachosema ni nini? Kwamba hatuna imamu. Imamu akaandika katika barua yake ile kwa watu wa Kufa, fala umri mal imamu illa alhakimu bilkitab. Imamu ni yupi? Imamu ni yule anayehukumu kwa kitabu, alqaimu bilqist, mwadilifu, addainu bidini lhaq, alhabisu nafsahu ala dhalika lillah, mwenye kufanya dini kwa ajili ya Mungu, mwenye kuizuilia nafsi yake kwa ajili ya mambo ya kheri. Wassalam. Na katika barua akawaambia kwamba nawatumieni mtu ninayemwamini, mtoto wa ami yangu Muslim ibn Aqil. Na kweli Muslim bin Aqil akaanza msafara wa kuelekea Iraki, wa kuelekea Kufa. Akafika Kufa. Alipofika Kufa, Muslim bin Aqil alipokelewa vizuri. Tarikhi inasema watu waliokusanyika kumpa bai'a Muslim ibn Aqil walikuwa ni watu 18,000. Muslim bin Aqil akawa ndiye anayewaswalisha watu, lakini akawasomea vile vile barua ya Hussein. Barua ya Hussein alipoisoma, akasimama bwana mmoja anaitwa Abis ibn Shubaib Ashakiri, akasimama Habib ibn Mudhahir, Akasimama Saidu ibn Abdillahi al-Hanafi. Hawa wote wakasema wako tayari kumsaidia na kumuunga mkono al-Imam al-Hussein, bali wako tayari wafe wakimtetea al-Imam al-Hussein. Muslim bin Aqil alipoona hivyo na watu wengi yuko naye, wako naye, akaandika barua akasema hivi: amma ba'd fa inna ar-raida la yakdhibu ahla. Siku zote msimamizi, msaidizi hamuongopei kiongozi wake na msimamizi wake. Hivi nikizungumza, nikikuandikia barua yangu hii, wamenipa bai'a watu 18,000. Faajjil liqbal hina yaatika kitabi wassalam. Ukipata barua yangu hii haraka njoo, wassalam. Muslim Ibn Aqil akabakia ndiyo kiongozi katika mji wa Kufa, ndiyo imamu wa jamaa, maelfu ya watu wanaswali nyuma yake. Lakini kila siku zilivyokuwa zinakwenda mbele, ndivyo Yazid alivyokuwa akifanya mikakati namna gani atawaondoa watu wa Kufa na kumtetea Hussein. Fedha zikaingizwa, watu wakatishwa, mtakuja kuuawa na jeshi la Yazid. Nafsi zikanunuliwa. Muslim bin Aqil aliyekuwa anaswali na maelfu ya watu akajipata kila siku watu wanaoswali nyuma yake wanapungua. Ikenda Muslim mpaka swala ya isha moja, Muslim anatoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anaangalia nyuma, hakuna muumini hata mmoja, watu wote wameondoka. Muslim amebakia msikitini peke yake. Muslim ni mgeni Kufa, hajui njia za Kufa wala mitaa ya Kufa. Ikabidi aondoke msikitini aelekee anakokujua yeye. Kweli akaondoka. Saqatahu al-aqdar ila babi imra'atin ismuha Tawa, akenda akafikizia kwenye nyumba kibanda cha mwanamke anaitwa Tawa. Alipofika pale akagonga mlango, akasimama, akagonga mlango, mwanamke akafungua, mama yule akafungua, akamsalimia, akajibu salamu, akamwambia amata Allah hal min shurbati ma, unaweza kunipatia hata glasi ya maji? Fadakhalat ila dakhili dar, mwanamke yule akaingia ndani ya nyumba. Atatuhu biqadahi lma, akamjia na glasi ya maji. Shariba alma, Muslim akanywa maji yale, akampa glasi mwanamke yule. Aadat, akarudi ndani. Alipotoka nje, wajadat musliman jalisan ala babi dar, Akampata Muslim amekaa pale mlangoni kwake. Faqalat ya hadha alam tashrab alma, we bwana, si nimeshakupa maji ya kunywa? Faqala bala. Muslim akasema ndiyo, umekushanipa maji ya kunywa. Qalat idhan idhhab ila ahlika wa ashiratik, nenda kwa watu wako, rudi kwako. Alipoambiwa maneno haya, fasakata Muslim. Muslim bin Aqili akanyamaza kimya, hakujibu. Faqalat ya subhanallah, ma julusuk wa anta rajulun gharib, ma julusika wa anta rajulun gharib, lipi linakufanya ukae kwenye nyumba yangu na wewe ni mtu mgeni? Ala babi imra'atin, ala babi dari imra'atin ghariba, kwenye nyumba ya mwanamke ambaye humjui. Fasakata Muslim. Muslim akawa hana la kujibu, akanyamaza kimya. Falamma nadharat ilayhi wa lamasat fihi athara tadayyun, mwanamke yule Tawa alipomwangalia Muslim akapata kwamba mbona ana madhahar, ni mtu anaonekana mtu mcha Mungu, si mtu wa kawaida. Qalat la uhillu laka aljulusa ala babi dari, sikuruhusu kukaa kwenye mlango wa nyumba yangu. Hapo fawathaba qaiman ala qadamaihi, akanyanyuka akasimama, akamwambia yule mwanamke, amata Allah laisa li fi misrikum hadha ahlun wala ashira, mimi kwenye mji huu sina ndugu, sina familia, sina mtu yoyote na wala simjui mtu yoyote. Faqalat waman ant, mwanamke yule anaitwa Tawa akamuuliza, kwa hiyo wewe ni nani? Muslim akajibu, faqal ana Muslim bin Aqil, mimi ni Muslim bin Aqil. Ghadara bi ahlu misrikum hadha, watu wa mji huu wamentelekeza. Qalat anta Muslim, mwanamke yule Tawa akamuuliza akamwambia, wewe ni Muslim? Ammuka amirul mu'minin, ami yako wewe ni amirul mu'minin Ali, ni wewe? Faqala bala amata Allah. Mwanamke yule alikuwa ni katika wafuasi wa Ali, akasema ndiyo, ewe mja wa Mungu. Hal laki fi an tudifani sawada hadhihi llaila, unaweza ukanihafidhi usiku huu wa leo tu, kesho nikafanya safari nikaondoka zangu. Faqalat udkhul ila dakhili dar, ingia ndani ya nyumba. Alipofika ndani ya nyumba, bibi yule aradat alayhi alasha, akamletea chakula cha usiku. Faaba an yaakul, Muslim ibn Aqil akakataa kula. Qada lailatahu bilibada, akawa usiku ule wote Muslim bin Aqil anajishughulisha na ibada. Ndani ya nyumba ya bibi yule alikuwa na mtoto wake ni mfuasi wa Ibn Ziyad. Akenda akapeleka habari kwamba Muslim amejificha nyumbani kwa Tawa. Lakini Muslim kabla ya alfajiri alipata kausingizi. Qubaila alfajri malakatuhu aina faraa ammahu amira almu'minina fi lmanam wa huwa yaqulu yabna akhi innaka sairun ilaina an qarib. La ilaha illa Allah. Alimuona ami yake Amirul Mu'minin anamwambia ya kwamba wewe Muslim, siku sio nyingi utakuwa na sisi, wewe si mtu tena wa kuishi duniani, siku zako za kufa zimekushafika. Falamma sabaha as-sabah, ilipofika asubuhi, wasamia waqaa khawafira alhuyul, akasikia mishindo ya farasi, nyumba imezungukwa. Dakhalat alayhi taw'a fawajadathu yatadarra'u lilqital. Mama alipoingia yule akampata Muslim anajiandaa kwa ajili ya vita. Faqalat wa asafa awatuqtalu fi dari, Muslimu uwawe nyumbani kwangu. Wa khajlati min ammika amiri lmuminin, Ali nitakwenda kumwambiaje siku ya Kiyama? Qal wa hal yuriduna ghairi, kwani unaona na haja na wewe, hao wataniua mimi, kwa hiyo usiwe na shaka. La alaika nawilini saifi, naomba unipe upanga wangu. Wakamwingilia ndani ya nyumba, faqtahamu alayhi ddar faakhadha yuqatiluhum hatta akhrajahum min ad-dar, akapambana nao mpaka akahakikisha amewatoa ndani ya nyumba. Wa Tawa khalfahu tushajji'u, na Tawa yuko nyuma yake anamshajiisha, anampa nguvu. Akhadha yuqatiluhum, akatoka akawa anapambana nao nje. Hatta annahum saadu ila sutuh, wakafikia mahala ushujaa aliyokuwa nao Muslim si wa kawaida. Wakapanda juu ya nyumba, wakawa wanamrushia mishare ya moto. Wakaona huyu lazima tumkamate. Wakachimba shimo wakaliziba. Thumma marru baina yadayhi, wakampitia mbele. Muslim pasi na kujua akaanguka ndani ya shimo. Fajtamau alayhi, wakamkusanyikia. Wantazau saifahu minhu, na wakamnyang'anya upanga aliyokuwa nao. Muslim bin Aqil aliponyang'anywa upanga wake, damiat aina, machozi yakawa yanamtoka. Akaambiwa, inna alladhi yatlubu mithla alladhi tatlubu la yabki, mtu yoyote ambaye anatafuta unalolitafuta wewe hawezi kulia. Idha nazala bihi ma nazala bik, linapomkumba ambalo limekukumba wewe. Faqala wallah ma li nafsi bakait, Muslimu akasema sijalia kwa ajili yangu mimi, silii kwa sababu ya kuogopa kufa, silii kwa sababu ya nafsi yangu. Bakaitu li ahli almuqbilin, kinachonliza watu wangu wako nyuma wanakuja. Kinachonliza ni Husaini wa ali Husain, ni Husaini na familia yake na kizazi chake wako njiani wanakuja. Hicho ndicho kinachoniliza. Thumma akhadhu Musliman ila qasri al-imara, wakamchukua Muslim mpaka kwenye kasri. Yakapita maneno ya kuvutana kati yake na kati ya gavana kule. Mwisho wa yote ikatolewa amri Muslim bin Aqil apandishwe juu ya kasri ili akatwe shingo alafu atupwe chini. Fastamhalahum lisalati rak'atain, Wakampandisha juu ya kasri. Wakati anapanda Muslim bin Aqil, alichokuwa kikisema ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walipotaka kumuua, akawaambia naomba mnipe muda niweze kuswali rakaa mbili. Kweli akaswali rakaa mbili. Thumma tawajjaha nahwa Makkah, alafu akaelekea upande wa Makka. Allahu akbar. Qailan, akiwa anasema assalamu alayka ya ibna al-am ya aba Abdillah, amani we juu yako ewe mtoto wa ami yangu, ewe aba Abdillah. Irji ya ibna rasulillah, rudi ewe mtoto wa mtume wa Mungu. Fa innahum khadhaluni, kwa sababu watu wa Kufa wamentelekeza, wakataluni, na mwisho wa yote wameniua. Assalamu alayka ya aba Abdillah. Thumma duribat unuqu Muslim, baada ya hapo Muslim bin Aqil akakatwa shingo, akapigwa upanga, shingo ikawa kando na mwili wake. Hawakutosheka kwa hilo, rumiyat juthatuhu min a'la alqasr, mwili usiokuwa na kichwa ukatupwa chini. Thumma rabatu rijlai Muslim wa Hani, ikafungwa miguu ya Muslim na Hani bin Urwa. Wa akhadhu yajurunahuma fil aswaq, ikawa inakokotwa barabarani na watu wote wa Kufa wanaona Muslimu anavyokokotwa. Baqiya Tawa tabki ala Muslim laylan wa nahara, Tawa akabakia anamlilia Muslim bin Aqil alivyotelekezwa, alivyofanyiwa usiku na mchana. Ila anjau bisabaya ahli albayt, mpaka mateka wa Karbala walipoingizwa Kufa. Jaat Tawa wastaadhanat fi dukhuli ala Zainab. Tawa huyu alikuja akaomba ruhusa aingie kwenda kumuona Zainab akiwa ni mateka. La ilaha illa Allah, Zainab binti Ali mateka. Faqalat laha Zainab, ukhayya man ant, we ni nani? Qalat ana Tawa allati awat ibna ammika Muslim, mimi ndiyo Tawa niliyemuhafidhi mtoto wa ami yako Muslim bin Aqil. Faqala laha Zainab, bala ya Tawa, dhakirini wasifili halati ibn ammi Muslim, ebu nielezee alikuwaje kuwaje Muslim siku ile. Faqalat Tawa, lillahi daru ibn ammika Muslim falaqad dhakkarahum fi dhalika alyawm bihamalati ammihi amiri lmuminin. Kwa kweli Muslim alichokionyesha ni ushujaa ule ule wa ami yako amiri lmuminin. Lakin sayyidati balaghani anna ma'akum yatimata Muslim. Tawa akamwambia, lakini nimepata habari kwamba kuna yatima wa Muslimu mko naye. Faqalat bala. Qalat sayyidati muri biihdariha, naomba mniletee nimuone huyo yatima wa Muslim. Fajaat lyatima, akaletwa yatima wa Muslim. Ajlasatha Tawa fi hijriha, akamkalisha kifuani kwake kwenye mapaja yake. Wa hiya tamsahu ala rasiha, huku anampangusa kichwani kwake. Iltafatat lyatima, binti yule yatima akawa anamwangalia mwanamke anavyomfanyia, ishara ya kuonyesha ya kwamba yeye ni yatima.
Laqad khadhaluhu wa qad aslamuhu. Muslim ibn Aqil walimtelekeza, walimsalimisha kwa maadui. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun, wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij alayna wa ala kafatil muslimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tahirin thalatha marrat bi a'la aswatikum.